Habari ya mchana ndugu waandishi wa habari, na karibuni makao makuu ya Premier Bet Tanzania hapa mtaa wa Sukuma Kariakoo. Leo tuna furaha kuwatangazia mshindi wa mchezo wetu mmoja ambao ni Quiz for Jackpot. Quiz for Cash, ambaye mshindi huyu ni Baraka Simon kutoka Ifakara. Baraka Simon alijibu maswali, ni tofauti na tulivyozoea kubeti au kuweka Madrid atashinda au nani atashinda, lakini hii alijibu maswali ambayo aliulizwa kati ya mchezo husika. Kwa hiyo Baraka alijibu maswali 8 kwa usahihi. Kikawaida hii Quiz for Cash, mshindi ukijibu maswali 8 sahihi unapata jackpot, unakuwa ndo mshindi wa jackpot shilingi milioni 60. Ukikosea swali moja ukajibu 7 kati ya 8 unapata milioni 1,200,000. Na ukikosea mawili ukapata 6 out of 8 unapata shilingi 600,000. Hii Quiz for Cash imekuwepo kama product kwa muda wa mwaka wa pili sasa, na hii ni mara ya kwanza kupata mshindi. Kwa sababu tuko naye hapa, atawaelezea ilikuwaje, alichezaje, yeye anaonaje, ni ilikuwa ni bahati au ana akili sana. Kwa sababu Baraka mwenyewe tuko naye hapa, atapata wasaa pia wa kuelezea hilo. Karibuni sana. Relax. Hapo fresh. Anza mwanzo, kuwa na amani.
Aha, okay. Sio kwamba mimi mjuaji wala sio kwamba najua sana, hapana, ila tu ilitokea nimecheza na nimeshinda, wala sio kwamba najua. Hakuna hata swali moja ambalo nilikuwa na uhakika nalo, ila nilivyocheza nimeshinda basi.
Mtu anaweza akajiuliza labda milioni 60, ukilinganisha na yale maswali, tunaweza kusema inawezekana maswali yakawa ni magumu sana. Pengine hata swali moja tu ambalo unalikumbuka ambalo uliulizwa ukawa mshindi.
Swali ninalolikumbuka na ambalo pia hata wakati na select nilikuwa na uhakika nalo kwa asilimia kadhaa ni Madrid asingeweza kumzidi ball possession Bayern Munich.
Kuna maswali mengine?
Sawa, mimi nataka kufahamu, kumekuwa kuna changamoto kidogo kwa baadhi ya vijana ama watu ambao wanakuwa wanashinda fedha nyingi kama hizi katika namna ya matumizi. Sasa kwa upande wa kwa faida ya Watanzania, utaanza na majina, unaweza kutuambia tu kama wasimamizi wa michezo ya kubahatisha nchini, tukio hili leo mnalizungumziaje na pia mnatoa ujumbe gani kwa vijana wanaoshinda, lakini pia hizi taasisi za tukio ambalo pia kipongeza kukabidhi milioni 60 kwa mshindi?
Ya, asante. Habari za mchana. Jina langu ni Jehudi Ngolo, ni mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwanza sisi Bodi ya Michezo ya Kubahatisha tunampongeza sana Bwana Baraka kwa ushindi huu mkubwa wa milioni 60. Tunaamini fedha hizi ambazo watamwekea katika benki yake, akaunti yake ya benki, ataziingiza kwenye shughuli za kiuchumi na atazitumia vizuri kwa manufaa yake na ya familia yake. Sisi Bodi ya Michezo ya Kubahatisha tunazidi kusisitiza kwamba michezo hii ya kubahatisha si mbadala wa shughuli nyingine za uzalishaji mali. Kwa hiyo wachezaji wapange muda wao vizuri na wahakikishe wanacheza kistaarabu. Asanteni.